Anasema kad yu'adhibuha, akimwozesha asiyekuwa na dini huenda akamwadhibu. Kad yatlubu minha ma harrama Allah, huenda akamtaka kwa yale aliyoyaharamisha Allah. Ya imma akamtaka kinyume na maumbile, na haya yanatokea, yapo tele. Ndoa nyingi zimekufa kwa min ajili ya mambo haya. Mume mara mwanzo kumbe ni tabia yake alikuwa nayo, ajifanya anakosea kwenye tendo la ndoa. Ah, samahani samahani, anapomwona mwanamke akaja juu, vipi, mbona usikuelewi? Ah, unajua usiku giza na nini, basi tusameheane. Lakini mara karudia tena, mara karudia tena, mara anamrubuni, mara mke wangu bwana, mimi furaha sipati kabisa ya ndoa, mara mke wangu niko tayari kukupa chochote mimi kwa ajili ya hii, nitakupa gari, nitakujengea nyumba iwe ni yako, milki yako. Wanawake ni madhaifu, aona kwamba kwani nikifanya hii si mara moja tu nishapata jumba langu la kifahari, nishapata gari langu, mwisho inakuwa ndio mchezo wake. Hakutoka hivi huyu binti kwao, ila kaozeshwa asiyekuwa na dini, asiyechunga dhima yake. Nani mkosaji? Wewe mzazi, hukuangalia dini na hulka ya huyu uliyemwozesha. Kuna vitu vingine wewe ulivitazama. Mtume wako alikwambia ukifanya hivyo ukamkiuka yeye, itapatikana fitna katika ardhi na ufisadi uliokuwa mkubwa sana. Na maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa na maneno ya mitume wengine, hayaanguki chini. Huo ni mfano tu. Waila akamtoa majalabib, akamtoa hijabu ya kisharia. Bwana, siku moja moja kujitoa, mke wangu imo, sisi tunakwenda kule, tunakwenda bichi, tunakwenda wapi, tunakwenda kwenye mkutano. Sasa mimi nionekane wewe umevaa majalabibi, uko gubigubi, uko gubigubi, si uvae tu hivi, uvae hivi kwa ajili ya sherehe tu, kimaliza hapo basi. Haya yanatokea kwa kiasi kikubwa. Bali aweza akamwamrisha masala ya kuwafanyia watoto wake, mimi watoto wangu nimeshazoea tangu naishi Ulaya mpaka sasa hivi, mambo ya happy birthday ya watoto, hii mambo yako ya dini bwana, siku moja moja bwana, hapana, mimi nitaka kuwafurahisha watoto wangu. Atajikaza mwanamke, atajikaza mwanamke kimsimamo, akikosa taufiki ya Allah tabaraka wa taala anaporomoka. Qad yatlubu minha ma harrama Allah, huenda akamtaka huyo mwanamke kuyafanya yale ambayo ameyaharamisha Allah. Fayu'ifu ar-rajulu ibnatahu indahu 'anil muharramat, anasema mtu anakuwa ni sababu ya kumzuilia binti yake anapoishi naye, anamzuia binti yake akiwa naye anil muharramati, kutokamana na mambo ya haramu. Amejitahidi kumlea, amejitahidi kumuadabisha binti yake adabu za Kiislamu, hatoki toki ovyo nyumbani kwake. Akitoka anatoka na kaka zake na kwenda kwenye mahala panapojulikana na kwa muda maalum. Kaka yako fulani hayupo, msubiri fulani aje atakupeleka. Kamlea kwenye malezi hayo afifa. Thumma yusallimuha lirajulin, kisha anamkabidhi huyu binti yake kwa mtu ambaye yuqi'uha, atamtupa fima haramahu Allahu azza wa jalla alaiha, atamweka atamtupa mahala ambapo anayafanya yale ambayo ameyaharamisha Allah juu yake, akamweka katika yale aliyoharamishiwa na Allah huyo mwanamke. Nani sababu ya haya? Yule ambaye hakuwachunga mabinti zake, nani awape? Takun fitnatun wa fasadun kabir, anasema itapatikana fitna na ufisadi mkubwa. Idha lam yuzawwaj sahibu alkhuluqi wad-dini, asipoozeshwa mwenye tabia na dini. In lam yukhtar sahibu alkhuluqi wad-dini, Ikiwa hakuchaguliwa na wazazi na walezi wa binti yule mwenye tabia na dini, la budda min wuqu'i alfitna, lazima fitna zitapatikana, walfasadi alkabir, na uharibifu mkubwa.